Unajua sisi wa Tanzania tuna tabia ya kipekee tofauti na taifa lolote, kwa sababu tuna ile kubebana, lakini ukiwapeleka nginja nginja, sheria sheria, watakuona mbaya. Sisi hatujazoea hivyo. Kwa hiyo uongozi wa TFF umekuwa si mara moja kuzibeba vilabu kama alivyoongea, lakini wao vilabu vyetu unaona kwenye media, mara watasema mwaka huu Simba anapendelewa, mara mwaka unaokuja Yanga anapendelewa. Kwa hiyo wao wanasahau utu TFF inayowafanyia. Karia akamwambia ukweli, utu anaokuwa anawabeba katika vilabu hivi, lakini wao lawama zimekuwa nyingi.
Fanya utu
Oh, sijui refa akafanyaje, sijui hawa wanapanga mwaka huyu. Kwa hiyo wao wenyewe nao wanajitafakari. Wao wanajitafakari na jinsi wanavyokuwa wanaendesha soka, wasipende kushambulia uongozi wa TFF kwamba wao wana makosa, na wao wenyewe vilabu wana makosa mengi tu, mengi mengi tu, lakini tunabebana kitanzania Tanzania, lakini hatuendi kwenye sheria sana, watu wanalegezeana.
sana
Mimi nachojua makosa ambayo vilabu waga vimefanya, wangekuwa wanapewa adhabu, kwa sababu kama hili walilitengeneza wenyewe,
ile ambayo inaendelea sasa hivi.
wenyewe wamelitengeneza. Lakini kwa utu wa bodi ya ligi chini ya TFF, rais wetu Karia akamwambia hii game ana shirikisho lina sababu ya kuahirisha mpira, wanapoonekana amani haitakuwepo. Ana mamlaka hayo ya kufanya kitendo kama kile, lakini unaposema unaenda kasi kidogo hapo wanakuwa wanakosea, kwa sababu huwezi ukaenda kasi kwenda kudai pointi hizi na shirikisho lilishaahirisha, timu haikukaguliwa.
Waliona kama wameonewa kocha.
Hawa hujaonea, umeonewaje? Hakuna kilichoonewa.
Wanasema
Wao mbona walifanya jambo lile kuzuia uwanja? Ni sheria tu. Sasa tungeenda kwenye sheria kwa sababu ina maana Simba wameenda ili kesho wacheze mpira, lakini wale wenzetu wakasema si watu wamebeba mbuzi si nini. Sasa wakazuia msingie kwa sababu wameshauondoa afya ya mpira, wameingiza afya za mambo ambayo hayapo ndani ya mpira tusiyoamini kama sisi kwamba yanaweza kuleta effect kwenye soka mechi inayofuata. Lakini wakumbuke bila wao kuwa na imani potofu kama zile kwenda kuzuia watu wasiende, nafikiri jambo hili lisingekuwepo, na wao wanakaa chini wajue. Ndio maana Raia Karia aliwaambia kwamba nyie miaka hii imetokea hivi, nimefanya hivi. Kwa hiyo na wao wasitake kwamba sisi tunaenda kasi, maneno mengi, tuache maneno mengi, tucheze mpira.
watu wa connect dot kwenye ile kauli ya Wallace Karia kwa amewafavor kwenye miaka yake yote. Wa connect dot na udhamini wa Gharib GSM.
Ni kweli, ni kweli tumeona tunaendelea kushuhudia, kwa sababu timu zote zilizofadhiliwa na GSM hazijawahi kutoa ushindi, hazijawahi kuifunga Yanga. Yanga anabeba pointi 3 yani. Ilikuwepo timu hefu ambayo walifanya juu chini mpaka wakainunua kwa sababu walioni inakuwa inaizalilisha. Sasa na pale hujengi timu, waachie timu zisuguane ili timu ende mbele, kwa sababu unapolinoa panga kwamba nikakate mabua alafu wenzeni inatokea kwamba tushindanishe mapanga ya mkoa huu na mkoa huu, au tuyapeleke mapanga ya Tanzania na mapanga ya Msumbiji. Sasa pale panga lako haliwezi kukata kwa sababu unataka ulibebe bebe, ulilainisha, ukate migombo, ukate miwa. Sasa ukipewa mti mgumu mwembe huwezi ukakata.
Wazee walikuwa na mkutano na wakasema kuwa kile ambacho alichokifanya Karia wanamuomba awaombe radhi. Wamempa na siku kadhaa hivi. Kweli Karia anapaswa kuomba radhi uongozi wa Young Africans?
Aombe radhi kwa kipi? Kwa kipi aombe radhi? Kafanyaje? Kawatukana?
Wasema wale wakacheza sinema zetu, wasema waache utoto.
Kwa sababu tumeacha mpira. Mimi namtetea Rais Lawrence Karia kwa sababu ameacha mambo ya soka, wanaenda wanaleta, hawaangalii kilichokwaza mechi isichezwe ni nini. Ni sisi wenyewe tumelikoroga, kuwa na imani ambazo umepeleka vitu ambavyo sio vitu vya soka, ukaviaminisha kwamba hiki ni kitu cha kweli, Alafu ndio ikaenda kutokea hilo. Kwa hiyo TFF ikawa na mamlaka ya kufuta game. Bodi ya ligi ikasema hakuna mchezo kwa sababu wameona viashiria vya amani katika uwanja vinaweza vikatokea, watu wakaumizana, watu wanakufa kwenye hizi mechi. Sasa wao ndio mamlaka wangeweza wakiona kwamba mliona kabla ya mechi vitu vinatokea hivi, mlichukua jukumu lao, hata waende wapi hakuna. Na Karia hajawatukana, kawaambia ukweli. Watanzania tunapenda kuongea uongo. Unapomchana mtu, unapomwelekeza au kumsema hadharani au kutoa ukweli, waombwe radhi wa kina nani bwana?
Wamesema wasipoomba radhi watatangaza vita na TFF.
Hawana uwezo wa kutangaza vita, wameshiba, wamelewa. Vita ipi? Wana vita gani ya kutangaza? Yule ndio mkubwa wa soka. Omba labda kacheze ligi Zanzibar kama walivyosema, kacheze ligi sehemu yote. Utatangaza vipi ligi na vita na babako? Kwa kosa gani? Tuache maneno mengi, twende uwanjani basi tukacheze mpira. Tuache maneno, tucheze mpira.
Wanasema kwenye sababu ambayo ilitolewa na bodi ya ligi kuahirishwa kwa mchezo ni viashiria vya rushwa. Wenyewe wanataka wapewe pale viashiria vya rushwa viko sehemu gani, na TAKUKURU wenyewe wamekaa kimya kwenye swala lao hili.
Ni watu waliosoma, TAKUKURU ni watu wamesomea vitu hivyo. Sasa unapokurupuka kwamba swala la rushwa, nani aliyetoa rushwa hiyo? Nani? Wao wameona kwamba viashiria vya amani havitakuwepo, viashiria vya uvunjifu wa amani havitakuwa salama ndani ya uwanja huu wa taifa, uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wakaamua kufanya kama hivi, kusimamisha game. Ni waashiria wa kutokuwepo salama ndio vilisababisha bodi ya ligi kufanya vile, lakini hakuna. Na ujiulize ni nani aliyeanza vurugu? Ni nani? Simtaji, ni nani aliyeanza vurugu?
Alianzisha hili.
Nani mpaka ikawa hivi, mpaka hivi? Tujiulize ni kwa nini kimetokea hivi. Tusitake tunazungumza ukweli. Ni kwa nini kimetokea hiki? Sababu ni nini? Mimi sielewi, nataka waniambie. Mtu mwenye akili timamu ajiulize ni kwa sababu ipi imetokea hivi? Ni kwa sababu Yanga wamewazuia Simba wasifanye mazoezi. Wamewachosha zaidi ya masaa 3 kugomea mpaka kabisa kaja. Na wao wakasema basi. Kwa hiyo wakasema kwamba angesema twende uwanjani, kuna amani ambayo ingetoweka. Wasimamizi wa mpira wetu wa miguu Tanzania chini ya TFF, chini walioiteua bodi yao ya kusimamia ligi, wakasema hapana, game ikatangazwa. Sasa unayetaka akutangazie kwamba game hamna nani? Tusifike sehemu tukatunishiana msuli na TFF kwamba au sisi tuna viongozi wakubwa ndani ya serikali wako katika soka, kwa watu tusaidia. Hapana, soka haliingiliwi, ili mradi rushwa haikuonekana, haikutolewa. Kwa hiyo tuache viongozi wasimamie soka, tucheze soka. Haya ni maneno ya kawaida ya Simba na Yanga, mimi nishazoea kusema kwamba waombe radhi. Sioni kwamba alipokosea ni wapi kuomba radhi. Hapana, hajakosea lolote. Aombe radhi ya nini? Kawaambia ukweli basi.
Haji Sunday Manara aliyekuwa msemaji wenu wa kipindi cha mafanikio cha Simba Sport Club, inaonekana amevalia njuga hili swala yeye na Wallace Karia, kana kwamba bado kuna kitu ambacho kinachoendelea. Haji Sunday Manara akishinikiza kile hichi kitu ambacho kinachoendelea kwa Young Africans, na Young Africans wenyewe kana kwamba anamsikiliza sana Manara hii.
Nani mzungu kwa leo nitamuita ni kivuruge. Kuanzia leo Manara muiteni kivuruge, yule ni kivuruge.
Kwa nini?
Ni maneno kama cherehani, hayana, anamvalia njuga atamweza Karia. Yule ni rais, ni makamu wa kafu, ni mjumbe wa kafu. Wewe mvalie njuga kivi. Kachaguliwa na wajumbe kaenda pale. Yeye kwa sababu alileta ujinga kule Manyara na akafungiwa, anabifu tu roho zake na roho yake mbaya. Kwa hiyo hawezi kushindana na rais wa TFF. Hata alivalie njuga atarudi na atakuwa chini ya TFF. Ndio viongozi wakuu wa soka. Huwezi ukawatunishia msuli kwa kuongea tu bararasu tumeonewa, umeonewa wapi? Hajui kuni mtu kivuruge, kivuruge ni kivuruge tu. Yule
Na nasema upande wa pili kama viongozi wa Young Africans wakiongea wanaogopa kufungiwa kwa ile ambayo inaendelea, na watu wakawa na connect yote kwenye kikao cha wazee. Kuna baadhi ya vitu vingi sana viliendelea, kana kwamba wale wazee walilishwa maneno kuja kusema pale kama kimvuli.
Wazee tukae pembeni, tusiwe kila kitu tunadandia, kwa sababu kwanza elimu zetu ni ndogo. Tunapenda vitu ili soka la kisasa, tuache soka la nyuma mlivyokuwa kwamba lazima wazee wagange uwanja. Sasa hivi ni soka la kisasa. Kwa hiyo tuache maneno hayo, tucheze soka, tuache maneno vikao ambavyo sio vya lazima. Kikao nini? Tumekutana siku kutoa tamko, tamko la linaenda wapi? Huwezi ukachukua maji ya moto uliochemsha kwenye sufuria ukayatia baharini kwamba yote yatachemka, hamna kitu. Ile wanajidanganya. Mwamba hautishiwi na maji ya moto. Usimtishie Karia. Yule ni kiongozi safi, soka letu kalibeba, soka kalitangaza. Kwa mara ya tatu tunashiriki AFCON toka marais wote waliokaa, viongozi wa CAF toka miaka 80, kaja Karia kaonyesha. Kwa hiyo tumwacha atupelekee soka mbele, waache maneno haya tu, watarudi tena, watakuwa chini ya TFF, soka litapigwa. Hayo ni maneno tu, pepo utaisha tu.
Unaamini mchezo utachezwa kocha?
Lazima mchezo uchezwe, kwa nini usichezwe? Lazima ligi ikamilike, haiwezi kaisha mmoja. Ni hakuna kitu. Ligi itatolewa, watatoa kalenda na game itarudiwa. Hatuende wapi? Wao wanaandika tuliahirisha mechi kwa sababu ya hii, tuliona usalama kusingekuwepo na matatizo ya kiusalama. Kwa hiyo game hii tukaiahirisha, itatolewa game, itatolewa kalenda siku fulani itachezwa na game itapigwa kama kawaida bila wasi na uhakika 100%. Yaani maneno na hasira basi na kukosa uweledi.
Licha ya Yanga kwenda kasi.
Hamna kasi, hakuna kitu chochote kilichokwenda kasi. Unaenda kudai nini kasi? Ungefika uwanjani timu ikakaguliwa, basi umenyimwa point. Waliozuia ni nani? Si Simba. Walizuia ni nani? Ni wasimamizi wakuu wa mpira nchini Tanzania. Na unapokwenda kasi lazima upewe barua kutoka hapa. Nimenyimwa pointi 3 za nini? Ni nini? Mkamisa lazima andike. Unanielewa?
Nakuelewa.
Ili kwenda lazima kamisa andike. Una barua, timu ilikaguliwa, kuna timu uliyofanya nayo, nilipanga list first 11, sabu alikuwa ni hawa, ile ndio ushahidi. Sasa huna kitu kama kile.
Ile first 11 tuliona ilitoka ya Yanga.
Ilitoka ya nani? Walitoa wao. Ilisainiwa. Anayetakiwa kusaini nani? Unaipeleka pale.
Bodi ya ligi.
Mechi lazima mfanye. Sasa kumbe ulisainiwa. Hamna kitu kwenda kazi. Hata ungeenda SGR ya hapa kasi,
Wasingepata alama tatu.
hamna kitu. Hamna kasi wala SGR. Hiyo barua, hiyo hela ya kupeleka huko ameharibu, angepeleka watoto yatima tu pale wale.
Wamefanyaje?
Hiyo pesa, kwa sababu kule lazima unapopeleka barua si lazima utumie hela. Hiyo pesa wangepeleka watoto yatima wale. Basi, lakini sio kuipeleka SGR mwendo kasi huko. Haisaidii.
Kwa hili limetia dosari soka letu.
Halijatia soka, ni watu wanayakuza tu. Ni watu wakina Kivuruge kuyakuza. Kivuruge baba baba baba, naongea tu Kivuruge. Naongea kama cherehani, kama bata anapiga maji kwenye dimbwi. Parrrr, haina maana, hakuna point. Anaujua mpira wapi? Kivuruge anaujua mpira wapi? Kausoma mpira wapi? Alipewa tu Simba, Simba ikamtangaza, akajulikana, mhamasishaji, mlopokaji, mtukana watu, basi ndio kachukulia pale ustaa. Lakini ndio hicho tu basi, si kwamba ni kiongozi. Kiongozi haropoki kama vile kiongozi hawezi kuitangaza Simba.
Sio yeye ndio aliyetangaza Simba.
Si, no, wewe ulikuwa unamjua kabla ya Simba.
Anakuja kumjulia Simba bana.
Sasa Simba ndio imemtangaza, hakuitangaza Simba. Simba imezaliwa mwaka gani? 35, 36. Yeye kazaliwa lini? Yeye umekuja kumuona lini? Simba ipo toka hiyo. Simba ndio imemtangaza, haitangaze Simba.
Kwenye mafanikio ameanza.
Mafanikio yepi? Alikuwa anacheza namba ngapi? Kuongea maneno hayauzwi, ni kama maji yanapita yanaelekea baharini. Simba ndio imemtangaza. Suti nzuri kaja kuvaa Simba, gari nzuri kaja kuendesha Simba. Basi alikuwa haendeshi gari, alikuwa havai suti. Alikuwa namuona pale das papo Lumumba tu anatembea miguu imempasuka, kaja pale Simba, mambo yamekuwa mazuri, kaendesha gari, wamemjua fulani fulani, Kivuruge mweupe, mzungu mzungu mzungu, basi jina likawa kubwa la babake, kwa sababu alicheza mpira kwa mafanikio kwenye timu yetu ya taifa na nje ya nchi. Basi ile jina likamtangaza Simba, ndio ilimtangaza, hakuitangaza Simba. Naomba hilo futa. Simba ndio imemtangaza, yeye hakuitangaza Simba. Suti ya kwanza kavaa Simba, kaja kuendesha gari ya kwanza Simba, ustaka upata Simba, kaja kuoa akiwa Simba, Maisha mazuri kayapata Simba. Simba ndio imemtangaza. Simba ndio amejua perfume Simba. Amejua kiatu kizuri Simba.
Kumbe alikuwa hajui kwa awali.
Amejua nguo nzuri Simba. Na vitu vizuri kavipata ndani ya Simba Sports.
Okay, shukrani.
Kwa hiyo heshimu Simba. Ningekuwa mimi, ningekuwa na heshimu Simba kama baba yangu au mama yangu mzazi.
Asingekuwa anasemea ovyo kama ndio.
Sio kuisema Simba ovyo yeye yule. Imemtunza, imemlea, imemfikinisha, imemtangaza kwa heshima zote, lakini kwa sababu ni kivuruge, ndio asili yake kuchana maneno. Basi tumwache aendelee kuchana maneno yake.
Okay, shukrani.
Asante sana.